Hallelujah. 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 Jesus, you are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Roboshanda Ramasikiria Mando. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Jesus, you are holy. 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 Mtakatifu, mtakatifu. Roboshando robosika. Takatifu. Kuramashando robosika. Takatifu. Mtakatifu. Karamashando robosikiriamando robokosikiriamando roboshanda. Rama ya sikiriamando robosikiri mashando robosika. Rama ya sako yando riboshando robokusikiriamando robosika. Rama ya sanda ripo koroboshanda ramasika. Bwana Yesu, wewe ni mtakatifu, hakuna aliye kama wewe. Rapa shando robosika, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ni wewe uliye mwanzo wa kila kitu na ni wewe uliye mwisho wa kila kitu. Ninaliabudu jina lako, ninalitukuza jina lako kwa kuwa wewe ni mfalme. Rapa shando robosika, asante kwa neema na kibali ambacho tena umenipa wakati huu kuja mbele zako kusema na watoto wako. Rapa shando robosika, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu. Lakini Mungu, tunapokuja mbele zako, wewe ni mtakatifu sana na sisi tumepungua sana mbele zako e Bwana. Kuna mambo mengi ukiangalia katika ubinadamu wetu hayakupendezi wewe. Ninaomba utuoshe na kututakasa, unioshe, unisafishe, unitakase kwa damu ya Yesu. Lakini ninaomba umuoshe na kumtakasa kila atakayekuja mahali hapa kusikiliza, e Bwana, ujumbe ambao mfalme wa amani umekusudia kwa ajili ya watoto wako. Roho Mtakatifu, kile ulichokikusudia kwa ajili ya kila mmoja mmoja ukapate kumpa vile inavyokupendeza kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Rapa shandu rubusika, anza nasi, endelea nasi e Bwana, na umalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Leo nataka kuongea kitu kidogo tu hapa, lakini ninataka kuongea aina ya waombaji.
Nataka kuongelea aina ya waombaji, na kitabu kitakachotuongoza ni kitabu kile cha Ruth. Kitabu cha Ruth tutaangalia hapo aina za waombaji. Hapa tunaona kuna aina mbili za waombaji. Kuna aina mbili za waombaji. Muombaji wa kwanza ni muombaji anayeomba tu kwa sababu anaomba, lakini aina ya pili ni muombaji anayeombea kusudi. Hawa ni waombaji wa aina mbili tofauti. Ya sasa Mungu amenipa kujifunza hii kutoka katika kitabu cha Ruth. Amenipa kujifunza kutoka katika kitabu cha Ruth. Tuangalie katika kile kitabu cha Ruth tukiangalia, labda nieleze tu, na leo sina Biblia ya Kiswahili hapa, imenikuta niko sijachukua Biblia ya Kiswahili kwa sababu sikujua kama nitakuja kuambiwa niseme hiki. Kwa hiyo sijabeba Biblia ya Kiswahili, kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo. Ya hapa tunaona kuna kisa cha mama anaitwa Naomi ambaye alikuwa ameolewa akawazaa watoto wawili wa kiume, na wale watoto wake wawili wa kiume wakaoa wake zao, lakini bahati mbaya mume wa Naomi alifariki, na mume wa mkwe wake anaitwa Ruth alifariki, lakini na mume wa mkwe wake mwingine anaitwa Orpa alifariki. Kwa hiyo alifiwa na mume wake na watoto wake wawili. Lakini sasa kwa lugha ya kimaombi sasa Mungu jinsi ambavyo amenipa hili swala kulielewa kama lugha ya kimaombi. Tunakumbuka baada ya Naomi kuona ameshafiwa sasa na mume wake na watoto wake wale wa kiume wawili, ya waume za wale mabinti, akaamua kurudi zake kule kwao, kwa sababu alikuwa ameondokaga kule kwao kwa sababu ya kulikuwa kuna njaa. Kwa akaenda katika nchi ya Moabu. Akaenda katika nchi ya Moabu, alitoka kule Bethlehemu akaenda kule nchi ya Moabu kwa ajili ya njaa ilikuwa kule katika nchi yao. Sasa baadaye ikatokea kwamba huyu mama ameona sasa ni wakati wa kurudi kule nyumbani kwao, kwa sababu alisikia Mungu amewajilia watu wake na kumekuwa kuna neema, kumekuwa kuna chakula sasa kule katika nchi yake. Kwa hiyo akarudi, lakini wakati anataka kurudi ikabidi sasa awaage wale wakwe zake, Ruth na Orpa. Na aliwaambia sasa, nyie nendeni tu ili mpate waume watakaowaoa, kwa sababu mimi sasa hata nimeshakuwa mzee, sina mume ambaye naweza, mtoto wa kiume ambaye anaweza akawaoa. Lakini akasema hata kama ningepata mume sahihi, nikasema niolewe nikazaa mtoto wa kiume pia, msingeweza kusubiri, msingeweza kuvumilia mpaka wawe wakubwa. Lakini tunaona wale wakwe zake walikuwa wanakataa kabisa. Ruth pamoja na Orpa wote wote kabisa walikuwa wanakataa, hawataki kumwacha. Lakini sasa Naomi kila wakati anaona sasa hawa wadada wako hapa, sasa mimi nitawapa nini? Akawa anawasihi na wenyewe waondoke warudi makwao ili wakapate waume. Sasa ikafika mahali sasa Orpa akaona tu sasa ngoja mimi niende zangu. Orpa akaamua kwenda zake, lakini Ruth akamwambia Naomi, hapana, wala usinilazimishe mimi kuondoka, usinilazimishe mimi kuondoka kwa sababu mimi wala sikuachi, sikuachi wewe. Naomba nisome kwenye hii Biblia tu nilionayo hapa, ni ya Kiingereza, nisome tu afu tutafafanua. Ruth mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6 pale, nasoma kwa Biblia hii hapa ya Kiingereza. Anasema, then she arose with her daughters-in-law to return from the country of Moab, for she had heard in the fields of Moab that the Lord had visited his people and given them food. So she set out from the place where she was with her two daughters-in-law, and they went on the way to return to land of Judah. But Naomi said to her two daughters-in-law, Go, return each of you to her mother's house. May the Lord deal kindly with you, as you have dealt with the dead and with me. The Lord grant that you may find rest, each of you in the house of her husband. Then she kissed them, and they lifted up their voices and wept. And they said to her, No, we will not return. No, we will return with you to your people. But Naomi said, Turn back, my daughters. Why will you go with me? Have I yet sons in my womb that they may become your husbands? Turn back, my daughters, go your way, for I'm too old to have a husband. If I should say I have hope, even if I should have a husband this night and should bear sons, would you therefore wait till they were grown? Would you therefore refrain from marrying? No, my daughters, for it is exceedingly bitter to me for your sake that the hand of the Lord has gone out against me. Then they lifted up their voices and wept again. And Orpah kissed her mother-in-law, but Ruth clung to her. And she said, See, your sister-in-law has gone back to her people and to her gods. Return after your sister-in-law. But Ruth said, Do not urge me to leave you or to return from following you. For where you go, I will go, and where you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God my God. Where you die, I will die, and there will I be buried. May the Lord do so to me and more also, if anything but death parts me from you. And when Naomi saw that she was determined to go with her, she said no more. Tumeona hapa jinsi ambavyo huyu mama alikuwa anataka kurudi kule kwenye nchi yake, kwenye nchi ile ya Yuda. Lakini hawa walitaka kwenda naye, akawasihi sana. Sasa hapa kwenye kusihi haikuwa labda kama ni kitu cha siku moja tu au siku mbili, na nadhani itakuwa ni kitu ambacho Naomi alikuwa anakirudia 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 anakirudia. Hasa alipokirudia akawapa na mfano dhahiri kabisa, akasema mimi kwani mnadhani kama nina watoto kwenye tumboni mwangu ambaye naweza nikazaa wakawa waume zenu? Hata kwa mfano nikipata mume usiku huu nikazaa watoto, mtasubiri mkaacha kwenda kuolewa na wanaume wengine? Akasema hapana, naombeni muende. Orpa akaondoka. Ruth akasema wala usinisisitize mimi kuondoka, manake sitaondoka. Sitaondoka. Mimi nimependa haya maneno ya Ruth, anasema hivi, do not urge me to leave you or return from following you. Yaani usinizuie kwamba usinilazimishe niondoke, wala usinizuie kutokukufuata, kwa sababu pale utakapoenda na mimi nitakwenda hapo hapo, utakapolala hapo hapo na mimi nitalala hapo hapo, na watu wako watakuwa ndio watu wangu. Pale utakapokufa na mimi hapo hapo ndo nitakapokufa na nitazikwa hapo. Na Mungu anitendee na kuzidi sana kama kuna chochote kitakachotutenganisha isipokuwa ni kifo. Ruthi huyu sasa. Sasa hizi ni aina mbili za waombaji. Kuna muombaji wa kusudi na kuna muombaji ambaye ni muombaji tu, anaomba lakini msisitizo wake haupo kwenye kusudi. Lakini Naomi sasa tunamchukua kama ni kusudi la Mungu. Naomi ni kusudi la Mungu. Ruth ni muombaji wa kusudi. Orpa ni muombaji tu wa kawaida, ili mradi ni muombaji. Sasa nataka niseme hapa kitu. Katika hizi aina mbili za waombaji, hata na sisi tupo tu. Kuna wengine tunaomba tu, lakini kuna wengine wako hasa sasa kwa sababu ya kusudi. Sasa nataka nioneshe tofauti hapo.
Muombaji anayeombea kusudi la Mungu, kusudi la Mungu kama halijakamilika, yule muombaji huwa haachi kuomba. Yule muombaji haachi kuomba. Kitakachomfanya aache kuomba ni pale kusudi la Mungu limeshatimia vile ambavyo imetakiwa litimie. Lakini muombaji ambaye hana mzigo wa kuombea kusudi la Mungu, ye anaomba tu kwa sababu kuna kuomba, lakini msisitizo hauko sana kwenye lile kusudi la Mungu. Kukata kwake tamani mapema sana. Kwa hiyo tunamchukua Orpa kama muombaji ambaye haombei kusudi. Ruth ni muombaji anayeombea kusudi. Hapo katikati kuna Naomi ambaye ndiyo kusudi la Mungu lenyewe sasa. Sasa wakati wote wameishi na Naomi ni kama walikuwa wanaombea kusudi la Mungu. Kuna kusudi la Mungu hapo katikati ambalo ni Naomi. Orpa ni muombaji, Ruth ni muombaji. Wameanza wote kuomba kwa mzigo kabisa, kwamba kuna hili kusudi la Mungu ambalo linatakiwa litimie. Kwa hiyo wakakazana kuomba, wakakazana kuomba hasa hasa. Lakini katika kukazana kuomba, sasa vile wanavyoendelea kuomba ni kama mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi badala ya kuwa mazuri. Wakitegemea leo tutaamka asubuhi tutakuta imekuwa vizuri, wanaona tena kuna kitu kingine kimejitokeza hapo ni kipya kabisa. Sasa katika kuendelea kuomba tunaona sasa Orpa ambaye alikuwa sio muombaji wa kusudi aliamua kusarenda. Ili jambo halijatokea sasa. Halijatokea muda wote huu, nimeomba miaka yote hii kweli. Mbona Mungu hajajionyesha miaka yote hii? Orpa akaamua kuacha, akaondoka zake. Ruth akasema, mimi hakuna kitakachonitenga mpaka nimeona makusudi ya Mungu yametimia. Pale kumwambia kwamba na Mungu anitendee hivi na kuzidi, kama kuna kitu kitakachotutenganisha isipokuwa ni kifo. Maana yake ni nini? Ameifunga nafsi yake katika kulitumikia kusudi la Mungu, kwamba itakuwa vipi, itanyesha mvua, litawaka jua, kitakuwa kiangazi, itakuwa ni masika, kwa vyovyote vile kusudi la Mungu, yani kitakachonifanya mimi niweze kuacha hiki ninachofanya ni mpaka kuona kile kilichokusudiwa kimetokea. Sasa ndio hivyo jinsi ambavyo na sisi waombaji tupo. Kuna muombaji yupo kwa ajili ya kuombea kusudi. Huyo muombaji hababaishwi na mazingira, hababaishwi na mazingira. Lakini huyo muombaji anaweza kuona na anaweza kusikia na anaweza kuelewa maelekezo ya Mungu anayompa katika kusudi analoliombea. Lakini muombaji ambaye si wa kusudi, kwanza ni mwepesi kukata tamaa na kuona itakuwa sikumsikia Mungu vizuri katika hili, sikumsikia Mungu vizuri. Sikumsikia Mungu vizuri. Kwa hiyo unakuta anakata tamaa. Kwa sababu gani? Kwanza anaomba bila kuona rohoni, hana picha ya rohoni katika kile anachokiombea, lakini hana utulivu wa kusikia, hana utulivu wa kusikia. Lakini pia na kiwango cha kuelewa kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo mambo yanapotokea katika mtiririko wake wa kuomba, inakuwa ni rahisi kuchukuliwa na kuondolewa kwenye njia ya Mungu, kujua kwamba hapa si Mungu, hapa si Mungu, nitakuwa nilisikia vibaya. Ili jambo itakuwa Mungu hajalikusudia, ili jambo itakuwa Mungu amegairi. Ni nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu haoni, kuna namna hasikii, kuna namna haelewi. Ni muombaji ambaye anaomba lakini haombei kusudi. Lakini muombaji anayeombea kusudi, ndio tumemuona Ruth hapa. Ukiangalia kusudi la Mungu ni Naomi, lakini kwa Naomi kulikuwa hakuna chochote cha kupendeza, kulikuwa hakuna tumaini lolote pale kwa Naomi. Lakini Ruth aliweza kuona, aliweza kusikia, aliweza kuelewa. Ndio maana akamwambia, wewe usije ukanisumbua, usije ukanisumbua kuniambia mimi, kuniongelesha tena mimi haya maneno. Na Naomi alipomuona Ruth yuko serious, akanyamaza kumuongelesha tena. Kwa mpaka wamefika kule Yuda, kule Yerusalemu, wamefika kule, hata the way Ruth alikuwa anaendelea kumhudumia yule mama pale na nini, ilikuwa inaonekana kabisa yuko kuna kitu amesimamia bila kujali ni nini kitatokea hapo mbele yangu. Hakuwa yuko kwamba na Nasimama na Naomi kwa sababu najua hapo mbele nitapata kitu fulani. Yaani kwamba nasimama na kusudi la Mungu kwa kuwa najua hapo mbele nitapata kitu fulani. Ukiona unasimama na kusudi la Mungu, unasema unasimama na kusudi la Mungu, lakini unajua hapo mbele nitapata kitu fulani, kukata tamaa kuko kwako mapema sana, kwa sababu pale unapotegemea hicho kitu fulani kitakuwa hakiwi, na kisipokuwa utakata tamaa, unasema a, hapa haikuwa Mungu Bwana, ilikuwa tu mawazo yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa unaomba lakini huoni kile kinachotakiwa kuona, wala usikii kile unachotakiwa kusikia, wala uelewi vile unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo unajikuta nini? Kukata tamaa kunaingia hapo ghafla. Kwa hiyo ukijiona uko wewe ndio muombaji na unasema unaombea kusudi la Mungu, lakini kuna vitu vinakutoa unakata tamaa, jua kabisa wewe bado hujawa muombaji wa kusudi. Rudi kwa Mungu. Mungu, naomba unitengeneze niweze kuombea kusudi lako, kwa sababu kusudi la Mungu saa nyingine linakuwa halionekani waziwazi. There is no expectation kwenye kusudi la Mungu. Kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa Naomi, hakukuwa kuna tumaini lolote ambalo Ruth labda useme alikuwa anang'ang'ania hilo tumaini. No, wala Ruth hata baadaye kwamba Mungu alikuja kumbariki Ruth kwa sababu ya kusimama na Naomi, si kwa sababu alijua kwamba atabarikiwa. No, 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 no. Haikuwa hivyo. Lakini ona sasa, yeye alipoendelea kusimama kwenye kusudi la Mungu, ona walivyoenda kule, waliporudi kule nani Bethlehem kule, waliporudi kule Naomi wala hakukumbuka labda kuna ndugu wa kiume waliobaki kule, akawa anawazawaza kwamba labda hao ndugu wa kiume kuna mmoja anaweza akamuoa huyu Ruth na nini. No, hakuwa anakumbuka chochote. Lakini ona jinsi Mungu alivyo mwema. Wakati ambapo Ruth ameenda kutafuta chakula kwa ajili yake na mama mkwe wake, akaenda kwenye shamba la ndugu wa mume wa Naomi, akaenda kwenye lile shamba. Yule baba akauliza huyu ni nani? Akaambiwa huyu ni yule aliyerudi pamoja na Ruth na nini. Akasema basi mtritini vizuri, msimsumbue sumbue. Hata mkiona anaokota mahindi huko katikati katikati, wala msimsumbue, msaidieni kuweka na mengine kwenye nini, msaidieni kuweka na mengine huko kwenye chombo chake. Mungu ndiye aliyemwelekeza aende kwenye shamba la Boaz. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashamba yalikuwa mengi. Ruth alikuwa ni mgeni. Kwa nini alienda kwenye shamba la Boaz? Mama mkwe alikuja kumuuliza, leo ulienda wapi? Mbona umepata vingi hivi? Asema nimeenda kwenye shamba la mtu anaitwa Boaz. Akaambiwa huyu sasa, huyu ni ndugu yetu, ni ndugu wa mume wangu huyu. Sasa pale ndo ufahamu wa yule mama unafunguka papa, hivi kumbe huyu anaweza akamuoa huyu. Lakini ni nini? Ni baada ya Ruth kukubali kusimama kwenye kusudi la Mungu bila kuangalia atapata nini. Na sisi waombaji, kama tunaombea kusudi la Mungu, ni lazima tuweze kuona vile Mungu anataka tuone, tuweze kusikia vile Mungu anataka tusikie, tuweze kuelewa vile Mungu anataka tuelewe, ili tuweze kuomba mpaka lile kusudi la Mungu likamilike. Lakini tukiwa tunaomba tunachungulia, jamani, mbona hili jambo sasa limechelewa hivi? Jamani, mbona tena haijawa? Jamani, mbona unaona kama linaenda tena mbali? Jamani. Ukiona una hizo jamani, jamani, bado wewe ni Orpa, hujawa muombaji wa kusudi. Muombaji wa kusudi anapoona mambo yanakuwa magumu, anasema asante Yesu, najua kuna mahali shetani ameguswa, maombi yangu kuna mahali yamefika, ndio maana hiki kimetokea. Bwana Yesu, endelea kunipa nguvu za kudumu katika maombi, endelea kunipa nguvu za kudumu katika maombi. Kwa hiyo nimetaka tu tuone tofauti za hawa waombaji wawili, muombaji wa kusudi na muombaji tu anayeomba ili mradi. Sasa yule muombaji anayeomba ili mradi, kukata tamaa ni rahisi. Kwa hiyo ukijiona kwamba unaomba ili mradi unaomba, au unajiona unaomba alafu unakata tamaa haraka haraka, unakuwa na hasira haraka haraka unapoona vitu vinakataa, unamwendea Mungu kwa hasira kwamba Mungu mbona hivi na hivi, jua bado hujaanza kuombea kusudi. Ukianza kuombea kusudi, mambo yakiwa magumu, hata kama unalia, unaenda mbele za Mungu unalia, unamwambia Mungu naomba unisaidie, ninajua hili jambo umeliweka, lakini Mungu naomba unisaidie, naona ni ngumu kwenda, lakini Mungu naomba unitie nguvu niweze kwenda mpaka niweze kufika mwisho. Lakini ile unaomba unakata tamaa, hujaanza kuombea kusudi. Kwa unakuta katika waombaji wakina Orpa, wakina Orpa Wakina Orpa wapo wengi sana. Wakina Orpa wapo wengi. Sasa wewe kama muombaji, muombe Mungu akusaidie uwe Ruth, usiwe Orpa. Ruth hakuwa anatarajia chochote, lakini aliomba kwa moyo wake wote. Orpa alikuwa anaangalia sasa itakuwaje? Mbona ya maslahi nitakosa hapa? Mbona itakuwa hivi? Mbona itakuwa vile? Mungu, hata na wewe unajua Bwana. Mungu wewe mwenyewe unajua. Acha tu nitumie njia hii kwa sababu wewe Mungu mwenyewe unajua. Unajikuta unakata tamaa, unajikuta saa nyingine una compromise, unaingia kwenye vitu vigumu, unaingia kwenye vitu vibaya, unaingia kwenye kumkosea Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujaanza kuombea kusudi. Kwa Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu na atuwezeshe tusimame kwenye kuombea kusudi. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri katika jina la Yesu. Amen.